Siku zote vita ni propaganda. Siku zote vita ni propaganda. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na tunaangalia zaidi vita vinavyoendelea hapa Mashariki ya Kati, na ninaomba nikuombe kitu kimoja, usijisikie vibaya nikiongea makosa ya Israeli na ubaya wa Israeli, usijisikie vibaya. Nikiongea makosa ya Palestina na ubaya wa Hamas, usijisikie vibaya. Nikiongelea uzuri wa Israeli, kama ni kujisikia vizuri, jisikie vizuri. Na nikiongelea uzuri pia wa Palestina, kama ni kujisikia vizuri, jisikie vizuri. Kwa bahati mbaya sana, hivi vita vinavyoendelea vimetugawa kwenye dini, kwenye masuala ya kiimani zaidi. Vimetugawa kwenye dhana ya kidini, ndilo tatizo hapa linalokuja. Lakini kikubwa zaidi, naomba usikasirike, usichukie, kwa sababu mimi niko hapa kuangalia na niko hapa kwa ajili ya kuchambua vitu kadha wa kadha au mambo wa kadha kadha wa kadha, naweza kusema hivyo. Na tunaangalia kinachoendelea na kuambia vita ni propaganda. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzo kabisa tarehe 7 mwezi wa 10, wakati hivi vita vinaanza, mwanzo wake ulikuwa ni kwa Hamas kwenda kuvamia Israeli pale, na tukaambiwa kuanzia hapo kuwa Israeli au Hamas wameua Wayahudi 1400 na majeruhi wengine, lakini wale waliokufa ni 1400. Ni ukweli hatujui, ni uongo hatujui, lakini ninachojua propaganda mojawapo ni kuwa ete hawa Hamas walitua na miamvuli pale. Nakumbuka hata mimi mwenyewe niliongelea hiyo kabisa kabisa, walitua na miamvuli pale, miamvuli ambayo ni maparachuti, yes, ambayo yana mota, ambazo sasa hao wametua pale na nini, wakaenda wakavamia. Lakini upande wa pili watu wakajiuliza, Israeli inaaminika yani inaongoza kwa kuwa na intelijensia bora duniani. Shirika la ujasusi la Israeli linaitwa Mossad. Imekuwaje kuwaje hawa mpaka wameingia na miamvuli wakati pale wameweka ulinzi mpaka angani? Tukagundua hiyo ni propaganda ya kwanza ambayo hawa Hamas walikuwa wanasingiziwa. Ndio maana nikakwambia vita ni propaganda. Aliwahi kuongea Adolf Hitler, Adolf Alois bwana wa Hitler aliwahi kuongea akasema, utakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Ilikuwa hivyo. Lakini kukaja habari nyingine kuwa inaonekana kuwa Israeli walijitengenezea wao wenyewe ili shambulio ili kupata uhalali wa kuivamia Hamas. Okay, upande mwingine tukaulizana maswali. Inawezekanaje mtu kuua raia wote hao kwa sababu ya kwenda kuivamia, eti anaua raia wake? Tukagundua hiki ni kitu hakiwezekani. Lakini upande mwingine pia kinaweza kikawezekana pia, ila ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo unaendelea kuona vita ambavyo vina propaganda nyingi ndani yake. Hawa ni upande wa Hamas. Okay, ikaja sasa, hiyo ndio upande wa Israeli. Na Israeli yeye anasema yupo tayari, yupo kujilinda. Ikaja upande mwingine, upande wa Hamas. Hamas hawa walichukua mateka. Ndipo hapo watu wanaposema tena Israeli ilijitengenezea shambulio lenyewe, imekuwaje kuwaje sasa hao? Kwa sababu walichukua mateka baada ya kuwa Hamas wameingia pale, wamewavamia. Waliwachukua mateka wakaenda nao, ndo ambao sasa unaona kulikuwa na mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea, Israeli ikitaka wale mateka wa Kiyahudi waweze kurudishwa. Ndivyo hivyo, vita ni propaganda, inategemea ni nani zaidi anamiliki vyombo vikubwa vya habari. Huyu ndio habari zake utakuwa unazipata mara nyingi sana, na habari atakuwa anakupa habari ambazo yeye ameamua hizo habari ziweze kutoka. Ndio maana yake. Haya, turudi upande huu wa Hamas. Upande wa Hamas wanasema kuwa watu tulikuwa tunalalamika ni kwa nini Israeli anaenda anashambulia hospitali, kwa nini Israeli anaenda anashambulia shule, kwa nini Israeli anaenda anashambulia miundombinu kama maduka kama nini. Sasa tukumbuke lile eneo la Gaza lina square kilomita za mraba 350.
Kwa ni eneo ambalo hauwezi ukakuta kuna mapori, ni eneo ambalo kuna makazi ya watu. Na hawa Hamas wao wamejenga mahandaki huko chini, na haya mahandaki mengine kama hii hospitali ya Al-Shifa, hawa Israeli IDF wanadai kuwa pale chini kulikuwa na ngome, yani mahandaki, kuna ngome ya hawa watu wa nini wa Palestina au Hamas. Kulikuwa na ngome yao pale chini kwenye hospitali ya Al-Shifa hivyo wanaita. Kwa hiyo ndio maana hawa IDF wao wakaamua kulipua ile hospitali ambayo hii ilikuwa ni hospitali nyingine, Al Ahli ilikuwa inaitwa, lakini hii ni nyingine pia. Lakini waliamua kupiga ile Al Ahli ile hospitali. Kwa hiyo kwa madai kuwa hawa Hamas wana nini pale, wana ngome zao na wana silaha pale ndani. Sasa tumeona kilichotokea kwenye hii hospitali ya Al-Shifa hapa. Wameenda walidai kuwa Hamas wana silaha zao ziko pale ndani. Wameweka silaha nzito pale hospitalini. Chini kuna ngome kwa sababu kuna mahandaki huko chini. Kwa hiyo wameenda IDF pale, wao wamepiga picha wanasema wamekuta hizo silaha. Lakini hawa wa nini Hamas wao wenyewe wanasema huo ni uongo kwa sababu hakukuwa na silaha pale. Sasa swali linakuja, je, tuamini lipi? Tuamini kipi? Ni Hamas wanajisafisha kuwa hawana hizo silaha, Israeli wameongea uongo, au ni Israeli na wao wanataka kuuaminisha ulimwengu kuwa hawa tunawaambiaga nyinyi ulimwengu, hawa jamani ni maharamia, lakini nyinyi hamtaki kuelewa. Je, tumwamini nani sasa? Na Israeli na wao wameenda pale ndani wakaanza kupiga picha na watoto pale, vitoto vichanga vya wiki moja viko pale, na picha hizo ziko tuko mitandaoni. Wakaanza kupiga picha, wanafanya yani hao askari wa Israeli wanasaidia operation pale, kufanya operation na nini. Sasa swali linakuja, kama nyinyi mnaweza mkawa waungwana, maana wamepeleka mafuta, wamepeleka mitungi ya gesi, wamepeleka na vitu vingine na misaada pia ya kibinadamu, hawa IDF. Sasa swali ni kweli IDF hawa ni waungwana kiasi hicho, kiasi cha kuwasaidia wale watu wanataka kuuaminisha pia ulimwengu kuwa hawa Hamas ni watu ambao ni maharamia, lakini sisi ni watu wema, mnaona hatuna shida, mpaka tumekuja kuwasaidia ndugu zao. Je, wakati wa tukio hilo kusaidia ni pale tu kamera zilipowashwa wakarekodi, au ni tukio endelevu la miaka yote? Ndio maana nakuambia hivi vita vimejaa confusion, hivi vita vimejaa, kuna kitu inaita contradiction, na vimejaa pia propaganda za hali ya juu sana, kwa sababu vita ni propaganda. Vita kama vita ni propaganda. Myahudi tunaambiwa ameua, na ni ukweli hiyo namba ipo by the way huko upande wa Gaza, kwa sababu vifo ni vingi. Sasa hivi imefika idadi 11,000 na kuelekea 12,000. Lakini je, kwa hiyo kwa hizi picha ambazo IDF wanazi release ili jeshi la Israel, kwa tuamini nini? Yani tuamini kuwa Israeli hawa ni watakatifu, isipokuwa wale wa Hamas ndio maharamia? Kwa mimi sio mimi nayeongea, ni wao ndo wamewapa hilo jina, wamewapa jina la kigaidi, wameharamisha, wamewaharamisha. Ninaposema maharamia sio mimi ninaongea, lakini Hamas pale kwao pale Palestina ni kundi la ukombozi, sio maharamia. Hata rais wa Uturuki Erdogan, no, yes, Recep Tayyip Erdogan wa rais wa Uturuki alisema kuwa lile sio kundi la maharamia kama wasemavyo watu wa Mashariki, lakini lile ni kundi la ukombozi. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hivi, naomba mtu asinichukulie vibaya kuwa kwa nini wewe unawaita wale, hebu tu no, ni wao wameharamisha. Yaani kwa sababu Hamas kilikuwa ni chama, sasa wamekiharamisha. Umeona, kwa upande wa watu wa Magharibi, Hamas lile ni kundi haramu. Nafikiri unanielewa nikiongea hivi. Lakini taarifa iliyoko ni kuwa kuna makundi sasa hivi zaidi ya 9 ambayo yameamua kuungana na Hamas kupigana na IDF dhidi ya kile wao wanachokiita uonevu. Sasa nikuache na swali moja. Ili kundi la Hamas kama lingekuwa ni kundi dhaifu kama watu wengi wanavyosema, ili kundi la Hamas kama lingekuwa ni dhaifu, tunaamini Israeli ndo ana jeshi bora. Sio tu Israeli, kwa sababu Israeli ni ya 18 kijeshi duniani.
Marekani ni jeshi namba moja duniani. Marekani anamsaidia Israeli ambaye naye ana jeshi bora kupigana na watu ambao tunaaminishwa kuwa ni kikundi tu hivi, kikundi cha hovyo. Ujue hawa Hamas sio watu wa kawaida hawa. Ninaomba ujitafakarishe hivyo. Hawa Hamas sio watu wa kawaida. Ni watu ambao mpaka Marekani ameamua kuja kusaidia hiyo operation na kuleta silaha na kuleta askari na hata Israeli yenyewe kuleta askari wa akiba kutoka nje ya Israeli. Ili kundi la Hamas sio kundi la mchezo hili. Wanajua muziki wake. Wamekaa nao pale siku zote. Wanajua ni nini kinachoendelea. Tafakari tu wewe mwenyewe. Wewe jaribu tu kutafakari mwenyewe. Hatupendi vita, tunapenda amani, lakini wameamua kupigana. Tufanyeje sasa? Tuseme nini? Kwa sisi kazi yetu ni kukuletea tu taarifa ili wewe uweze kuelewa, ili uweze kujua. Ndio kazi yetu kubwa sisi, kukupa taarifa ili uweze kupata akili na maarifa ya namna ilivyo. Kwa naweza kusema hivi, je, ni Israeli anajibaraguza kwa Wapalestina au imekuwaje kuwaje? Anaenda kwenye hospitali zao, wale wale unaowapiga unaenda tena kuwasaidia. Yani sijui unaelewa. Vita ni propaganda. Ndio maana Adolf Hitler na Genghis Khan waliwahi kusema kuwa ukishinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lingine lolote lile. Tunapewa taarifa za habari kutoka kwenye vyombo vya habari, mambo mengi wameyapropagate ili kufikisha kile ambacho wamekikusudia, ili kufikisha nia yao walioikusudia iweze kufika katika umma wanaoutegemea hiyo habari iweze kufika. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika, tunaendelea kuchambua. Ndio maana mwanzo nikakwambia usikasirike wala usichukie kwa sababu ya itikadi yako ya kiimani. Mimi niko hapa tu kuchambua. Mimi niko hapa ni mchambuzi tu. Mwingine, oh, mwalimu gani wa neno la Mungu nafurahi Israeli ikipigwa. Nikaongea siku ile, Israeli haijaanza kupigwa leo. Vita pale Mashariki ya Kati havijaanza leo. Vilianzaga miaka hiyo tangu wakati wa kina Ibrahim. Watu wanapiganaga tu. Ndio imeendelea mpaka leo. Kwa mimi sio wa kwanza kuongelea, hata Biblia imeongelea, hata msahafu pia umeongelea. Nikushukuru sana, asante.